Kuna jambo ambalo unaweza ukalifanya leo hii ukaona ni jambo la kawaida, lakini linaweza likaambukiza watoto wako. Kuna mapito ambayo unayapitia leo, kama hujayafunga katika ulimwengu wa roho, yanaweza kwenda kwa watoto. Kuna mtu mmoja unaweza kawa ni shahidi pamoja nami. Kuna mapito unayopitia haujapitia wewe peke yako kwenye familia, huenda mama yako au baba yako alipita naye hivyo hivyo. Kuna maumivu ambayo unayapitia, huenda baba yako au mama yako naye alipitia hivyo hivyo. Kuna magonjwa unayopitia huenda hayajaanzia kwako, mama yako au baba yako au mtu wa karibu kwenye familia yenu naye alikuwa anaumwa ugonjwa huo huo, na mwingine akaanza kuumwa ugonjwa huo huo, na mwingine akaumwa. Umekuwa kama ni ugonjwa wa familia, limekuwa kama ni tatizo la familia. Mtoto wa kwanza akizalia nyumbani, mwingine anafuatia, mwingine anafuatia, mtoto wa kwanza, wa pili au wangapi akipata shida fulani, na mwingine anafuatia. Ni kwa sababu gani wanafuatia wengine? Hatukuwa na nafasi ya kusimama kwenye nafasi zetu, kuzuia ile mbegu isiendelee kuota, kuzuia ile laana isiendelee kuendelea, kuzuia ule muunganiko usiendelee.
Yes.
Anatakiwa asimame mtu mmoja tu mahali palipobomoka, kusema kwamba huu ugonjwa sio wa familia kwa jina la Yesu, kusema kwamba hii laana sio ya familia kwa jina la Yesu, kusema kwamba hii aibu sio ya kwetu kwa jina la Yesu.
Amen. Aha. Ehe. Ndio.
Anatakiwa patikane mtu mmoja tu ambaye atasema hapana, hili tatizo nalikataa kwenye familia yetu.
Aha. Yes. Ndio.
Kwa nini kila mmoja anaachika? Kwa nini kila mmoja anapitia aibu fulani?
Ah. Yes.
Kwa nini wote tunaishia mahali fulani? Kwa nini wote tunateseka kupata watoto?
Aha.
Kwa nini wote tunateseka kupata kazi?
Aha.
Kwa nini wote tunateseka kupata kitu fulani?
Aha.
Anatakiwa apatikane mtu mmoja tu wa kusema mimi nitasimama mahali palipoharibika.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Anatakiwa apatikane mtu mmoja tu wa kusema kwamba hata kama kwenye familia hakuna ambaye amewahi kumiliki gari, mimi nitamiliki gari kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama kwenye familia hakuna aliyewahi kujenga, mimi nitajenga kwa jina la Yesu.
Nitajenga. Amen.
Hata kama kwenye familia hakuna mwenye ndoa takatifu ya madhabahu, leo madhabahu hiyo naivunja, mimi nitapata ndoa ya madhabahuni katika jina la Yesu.
Yes. Aha. Aha. Yes. Amen.
Unajua kuna familia zinakataa ndoa.
Eh.
Yaani kila ukijitahidi unasema sasa Mungu nataka nipate ndoa.
Ndio.
Miungu familia inakuja, we wapi?
Aha.
Mama yako akuolewa kwa ndoa, dada yako akuolewa kwa ndoa, baba yako akuoa kwa ndoa, ndugu zako akuoa kwa ndoa.
Eh. Aha. Yes. Ah.
Wewe unataka ulete hiyo ndoa ya madhabahu ya Bwana, inatoka wapi?
Ah.
Tunasema inatoka kwa Jehova Yesu, inatoka kwake.
Amen.
Hata kama kwenye familia zetu hatuna ndoa takatifu, lakini kwa kuwa tumemwamini Bwana, tumefanywa upya, tumetengenezwa upya, tumekuwa uzao mteule, watu wa miliki ya Mungu.
Yes.
Hata kama kwetu hakuna historia ya umiliki, sisi tunamiliki kwa jina la Yesu.